Asubuhi, ndugu waandishi wa habari, karibuni tena Bodi ya Filamu Tanzania. Kama wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kauli mbiu yake hatupoi hatuboi. Kila wakati tunajaribu kufanya kazi nzuri kwa ajili ya wadau wetu, lakini na serikali kwa ujumla. Kwa hivyo Bodi ya Filamu ikiwa ni taasisi chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, leo hii imewaita wadau wetu ambao wamekuwa nominated katika tuzo za Zikomo Awards za kule Zambia, lakini pia yupo mmoja ambaye yeye ni mtayarishaji wa documentary, amekuwa naye nominated kule Kenya. Serikali kupitia Bodi ya Filamu tunaona ni jambo la kujivunia na tuwapongeze kabisa watayarishaji, waigizaji kutoka Tanzania kwa kuwa nominated awali kabisa kwa hizi tuzo za Zikomo Awards. Labda kabla ya kuzungumzia zaidi hawa nominated ambao wako karibu 23, nizungumzie mchango mkubwa ambao ameufanya Lea Mwenda Mseke ambaye yeye mwaka 2021 alikuwa nominated kule kama best director na alishinda kama best director, lakini pia series ya Jua Kali iliweza kushinda. Kwa hivyo ni kama alifungua milango kwa wasanii wengine wa Tanzania kupata fursa hiyo, ambapo sasa tunaangalia mwaka huu idadi imekuwa kubwa, 23 sio mchezo. Hilo tujipongeze kabisa na makofi kabisa. Na tunafurahi kwa sababu tunaona tasnia yetu inasogea, juhudi zinazofanywa na serikali yetu pamoja na wadau wenyewe juhudi zao, tunaona tunasogea. Kwa hivyo tunawapongeza sana kwa kuweza kuwa nominated. Na hatuwezi kuwataja wote, nafikiri utaratibu utafuata baada ya press hii, wataweza kuhojiwa moja moja akazungumzia. Lakini kikubwa serikali kupitia Bodi ya Filamu tunaiomba jamii iweze kuwapigia kura. Hilo ndio jambo la msingi sana ambalo tunaliomba kwa jamii yetu, wapenzi wetu wanaopenda sanaa yetu ya filamu na michezo ya kuigiza, tuwapigie kura ili waweze kushinda kama ambavyo Lea Lamata aliweza kushinda mwaka 2021. Kuna vipengele vingi ambavyo vinashindaniwa, siwezi kuvitaja vyote, lakini tumeweka katika platform zetu Instagram pamoja na Facebook. Tunaweza tukapitia huko, lakini upigaji wa kura kupitia www.zikomoawards.com. Pia huko mkiingia wadau mnaweza kuweza kuona jinsi ya kuwapigia kura hawa wasanii wetu pamoja na watayarishaji. Sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono na tutaendelea kutafuta fursa mbalimbali ambazo zitawasaidia kwa kuwasogeza katika taaluma yao, lakini pia iwaongezee hata kipato, kwa sababu kufanya kazi lazima upate na manufaa yake mfukoni. Kwa hivyo kama serikali tunaendelea na tutaendelea kuwaunga mkono katika kuwatafutia fursa mbalimbali za masoko, lakini pia na kubadilishana uzoefu na nchi zingine. Hiyo ni Zikomo Awards. Kwa uchache tu kuna wasanii kama Romy Jons, kuna Miriam Robert, kuna Dolly Restie, kuna Lulu Diva, kuna Halima Yahaya, Davina, kuna Masai Nyota yupo hapa nafikiri mnamuona, Hakika Ruben, Lucas Muvile Joti, kuna Hakika nimemtaja Hakika Ruben, Hakim bin Juma tunamuona hapa. Kuna pia wasanii ambao wamefanya kazi nzuri, siwezi kuwataja wote, lakini twende kwenye platform zetu tutayaona majina, tuwapigie kura. Pia kuna hizi tuzo zinaitwa the Angel IFF Kenya, ambao wao wanatoa tuzo kwa upande wa kazi documentaries, hizi makala ambazo zinakuwa zinazungumzia mambo mbalimbali ya kijamii.
ambapo kuna ndugu yetu Richard Magumba ambaye dokumentari yake imekuwa selected, imekuwa nominated, na utaratibu wao uko tofauti kidogo na Zikomo kwa sababu Zikomo unapiga kura, lakini wao kuna timu ya judges ambao watafanya mchakato mzima, baadaye watatoa mshindi. Kwa hivyo na yeye tunampongeza kwa sababu yote ni Tanzania hii inazidi kutoka nje ya mipaka yetu na kwenda kufanya kazi nzuri. Tunampongeza sana na tunamwombea kila la heri aweze kufanikiwa, sifa iweze kurejea Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, waandishi wa habari, tupelekeeni hizi taarifa kwa jamii yetu iwapigie kura. Hawa ndio watoto wa nyumbani, tunatakiwa tuwaunge mkono. Tusipounga mkono sisi, nani atawaunga mkono? Kwa hiyo sisi kama serikali tuko pamoja na nyie na tunawatakia kila la heri muweze kushinda na baadaye tuweze kukutana sasa kusherehekea mafanikio ya tasnia ya filamu Tanzania. Asanteni.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaitwa Nyakwesi Silas Mujaya, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Kwanza nafurahi kuwepo hapa asubuhi ya leo, ndugu wanahabari, kwa ajili ya kuwapongeza wenzetu, wasanii wetu wa filamu na wengine ambao wameweza kushiriki katika mashindano haya ya Zikomo na mashindano mengine na kufikia hatua walioifikia. Kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kiongozi wetu jemedari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kipindi kifupi ambacho amekaa madarakani tumeona jinsi gani anavyoweza kupush sekta yetu ya sanaa na ameweza kuisimamia kweli. Lakini pia na yeye amekuwa ni mwanatasnia, ni msanii. Kwa naamini mama anatuona na mama anatupenda. Ombi letu kwake tukatangaze nchi yetu kule Zambia kwenye tuzo hizi za Zikomo. Wasanii wetu waweze kwenda vyema, wafike kule wakapeperushe bendera ya Tanzania. Kwa ombi kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuweza kuangalia kwa jicho pevu sana wasanii hawa ambao ni 80 walioshiriki na kufikia katika hatua hii nzuri ya kinyang'anyiro cha tuzo za Zikomo waweze kufika kule, kwa sababu tunaelewa usafiri, nauli na vitu vingine hivyo vinaweza vikawa changamoto, lakini serikali yetu haijashindwa bado na mama yetu hajashindwa bado, kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi yetu inatangazika, lakini watu wake pia wanatangazika. Lakini shukrani zingine za dhati ziende kwa wizara yetu pendwa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kuwa na viongozi ambao ni jemedari, tukianzia na waziri wetu Mohamed Mchengerwa, tukija naibu waziri wetu Paulina Gekul, lakini na katibu mkuu wetu Dr. Abbas. Hawa wote wameweza kusimama kidete kuhakikisha tasnia za sanaa zinasonga mbele. Kwa hiyo naamini kwamba Zikomo safari hii kule itasikika Tanzania tu kupitia viongozi wetu hawa. Zikomo itasikika Tanzania. Sasa itabadilika kuwa Zikomo itakuwa asante kwa Kiswahili. Na pamoja na hayo, nipende kuishukuru Bodi ya Filamu. Tumekuwa tukishirikiana vyema sana. Na pale tunapopeleka shida zetu, tunapopeleka maombi yetu, wamekuwa wakitusikiliza. Niwashukuru kwa kuona umuhimu wa presi hii, kwa kuona umuhimu wa kuwapongeza wasanii wetu hawa. Lakini wakati serikali inafanya nafasi yake, sisi wananchi tunakaa wapi? Watu hawa, wasanii hawa wanahitaji kura kwa wingi sana. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa kuweza kuingia katika tovuti ya Zikomo, kuwapigia kura wasanii wote wanaoiwakilisha nchi yetu ya Tanzania bila kuchagua. Yani tuwapigie kura wasanii wote wanaoiwakilisha nchi ya Tanzania katika tuzo hizi za Zikomo. Tumeshatajiwa tovuti ambayo ni www.zikomo.com. Kwa hiyo naomba tuingie kwenye hii tovuti tuweze kupiga kura, tuwaheshimishe wasanii wetu, lakini wakati tunawaheshimisha Tunaiheshimisha Tanzania, tunaheshimisha wizara yetu, tunamheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo jemedari wetu mkuu. Asanteni sana.
Asante. Habari za mida hii wa Tanzania. Naitwa Halima Yahaya, najulikana kama Davina na ni mmoja wa nominees katika tuzo za Zikomo Awards ambazo zinafanyika nchini Zambia. Kwanza napenda kuwapongeza wenzangu wote wasanii pamoja na watu katika fani tofauti tofauti ambao wamekuwa nominated katika hizi tuzo kwa kutokea Tanzania. Nawapongeza, tumeambiwa tuko 80 wa Tanzania 80. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwetu, tujipongeze. Lakini pia ni wapongeze bodi ya filamu kwa kuona kwamba hichi kitu ni kikubwa na kuweza kutukutanisha baadhi ya nominees kuja kuongelea hapa na kuomba kwa Watanzania, jamani, muweze kutupigia kula. Nadhani mengi yameshaongelewa hapa na viongozi wangu. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho napenda kuomba kwamba tumepewa hii, nisemeje, tumepewa hii nafasi, basi naomba Watanzania tuitumie vizuri. Tunaomba mtupigie kura kwa wingi tuweze kuiwakilisha Tanzania, lakini pia kuitangaza nchi yetu. Na imani wa Tanzania hatushindwi tukiamua letu. Hatushindwi tukiamua. Kwa hiyo na imani tuzo zote ambazo zimeshirikishwa huko tutarudi nazo. Kwa hiyo naomba Watanzania mtupigie kura. Mmeshapewa link ya kupiga kura. Mimi niko katika kipengele cha Best Actress from Africa. Kwa hiyo niko kwenye category mbili, Best Supporting Actress na Best Actress. Kwa hiyo naomba kura zenu.
Magumba, mtayarishaji wa filamu wa kujitegemea, na hasa nimejikita upande wa kutengeneza makala hizi documentary. Kwa hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.